Hii leo mtazamaji wangu, ndani ya Masogora niko naye sogora mkuu katika ulingo wake. Yaani leo mimi napiga gumzo na Daktari Johansen Oduor, huyu ndo mpasuaji mkuu wa serikali. Atakuwa anatujuza mengi kuhusiana na hilo. Sasa tupo hapa Naivasha na daktari amenijuza, Frida, njoo Naivasha nikuonyeshe mandhari ya Naivasha jinsi yalivyo, lakini cha msingi zaidi alikuwa ananipatia tu kiduchu tu, akanieleza kwamba anapenda kusoma vitabu. Daktari, umesoma vitabu vingapi?
Naweza soma vitabu za kisayansi, naweza soma vitabu za kisheria, hata novels.
Mm. Mm. Mhm.
Nasoma novels so much.
Za mapenzi mapenzi hivi ama mapenzi ya huko?
Sisi ni wazee siku hizi, mapenzi yatukirie.
Lakini ni fahari yangu sana kuungana nawe. Unajua Wakenya wamesema mtafuteni Johansen Oduor, wewe ni celeb.
Turudi kwa reception tu.
Unajisikiaje kwanza kuwa celeb? Kila siku, karibu kila siku uko kwenye runinga zetu.
Ni kazi. Unajua, ukiwa unafanya kazi kwa bidii, kazi yako itaonekana huko nje.
Mm. Naam.
So I think to me ni kazi tu unafanya na chapa. Yes.
Mm.
Mimi nilizaliwa hapa Nairobi
Mm.
long time ago.
Mhm.
Actually nilizaliwa Pumwani Maternity. Wakati huo tulikuwa naishi Mathare. Unajua Mathare?
Mm. Sijui kama kifo huwa kinakuogofya.
Hakuna mtu anaogopa, aogopi kifo.
Hata wewe unaogopa daktari?
Kila mtu anaogopa kifo. Unajua unataka kwa hii dunia sababu hujui huko kwingine kutakuwa namna gani. Yeah, mimi napenda muziki sana. I like music so much. I can even sing.
Kuimba ama kudensi?
Huh?
Lazima utuimbie.
Wakati nilipokuwa campus nilikuwa rapper, nilikuwa na rap kwa competitions, eh?
Ehe.
Eh? Akina Shabarangs. Eh? Wewe unajua Shabarangs wewe?
Au ni wa enzi zenu?
Eh? Akina Shaggy.
Pacha yangu nasema nini?
Hata in fact, nakumbuka nilipokuwa Chiromo, walikuwa wananiita Mr.
Shaggy.
Bombastic. Si unajua Mr. Lava Lava, Mr. Bombastic.
Mr. Bombastic, send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Romantic.
Hebu piga moja daktari.
So I could sing that song, all of it. So,
Nipe. Nipe mistari tujikumbushe ya zamani.
Mr. Lava Lava.